Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya JiPe Media tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba umeona nywele ambazo zimejisokota sokota ama nywele zenye mawimbi mawimbi, zinaweza zikawa ni ndefu ama zinaweza zikawa ni nywele ambazo ni fupi. Hii itakuwa inaashiria nini ama itakuwa inamaanisha nini katika maisha ya uhalisia, lakini pia na mfumo wa maisha ambao kimsingi utakuwa unaendelea. Hii ni ishara ambayo inaambatana na mabadiliko. Ina maana katika mfumo wa maisha yako pengine kunaweza kukaja mabadiliko ya namna fulani, na haya mabadiliko yakaambatana na vitu ambavyo pengine vinaweza vikaongeza thamani katika mfumo wa maisha yako ama vikakushusha wewe kwenye daraja ambalo upo. Kwa hiyo inategemea na mazingira ambayo yatakuwepo. Ni vizuri kuweza kuwa makini pindi ambapo unajua unaelekea kwenye kipindi ambacho pengine kunaweza kukawa na matokeo fulani ama kunaweza kukawa na mabadiliko fulani. Kwa hiyo mazingira ya njozi kama hii ni kwamba mbeleni ama kwa kipindi ambacho upo kunaweza kukatokea mabadiliko ya namna fulani. Mabadiliko hayo yanaweza yakaja na uchanya ama yakakufanya wewe kuweza kupiga hatua ya tofauti, lakini pia yanaweza yakawa ni mabadiliko ambayo yakakurudisha wewe nyuma. Kwa hiyo inategemea na kitu gani ambacho unakifanya, lakini pia na umakini ambao kimsingi unakuwa umeuweka katika yale ambayo unayafanya. Je, ni mtu ambaye una msimamo katika kitu ambacho unakifanya? Je, ni mtu ambaye kimsingi unazingatia kile kitu ambacho unakifanya? Kama unazingatia ni kitu ambacho kitakuweka pazuri, lakini pia kama hauzingatii na kuweka umakini ni kitu ambacho kinaweza kukupunguza wewe ama tunasema kinaweza kukushusha wewe kwenye daraja ambalo kimsingi upo. Lakini pia huambatana na ishara ya kutokea kwa utofauti, lakini pia utofauti huo unaweza usiwe ni kwa upande wako, lakini pia unaweza ukatokea kwa mazingira ambayo kimsingi yanakuwa yanakuzunguka ama watu ambao wanakuwa wanakuzunguka. Kwa hiyo ya kupasa uweze kuwa makini na mazingira hayo ili moja kwa moja na usiweze kuhusika humo. Kama ni vitu ambavyo vitakuwa vinahusisha labda mazingira fulani ya uovu ama watu wao, pengine kuna jambo ambalo haliko sawa wamelitenda ama kuna jambo ambalo kimsingi wanashirikiana na vitu vya namna hiyo, basi hakikisha wewe ni mtu ambaye utajitenga pindi ambapo mazingira ya njozi kama hii yanaweza kukupitia, ili kuweza kuepuka kibaya ambacho kinaweza kikaambatana na mazingira ya kwao ama upande wao, kwa sababu ukijihusisha ni kwamba wewe pia hatari hii inaweza ikakukumba. Lakini pia ukiona viashiria vya kuwepo kwa utofauti ama mabadiliko haya yanaanza kujitokeza, basi ya kupaswa uweze kuwa mpole katika hicho kipindi, usitie neno, kwa sababu ukitia neno moja kwa moja unaweza ukaingizwa ama ukahusishwa katika jambo hilo ambalo linaendelea ama jambo ambalo lipo. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini ili usihusishwe kwenye kitu ambacho kimsingi sio chako ama hakikuhusu. Kwa hiyo ni vizuri kukaa kimya ili kuweza kulinda mazingira yako ama kulinda utu wako ambao kimsingi unaweza ukaharibika pindi ambapo unaweza ukashiriki kwenye mazingira ya namna hii. Lakini pia ni vizuri kuweza kuangalia mazingira yale ya tabia yako binafsi. Kama unajua tabia yako si njema ama si nzuri, basi ni vizuri kuhakikisha unafanya mabadiliko mapema. Achana na tabia ambazo kimsingi zinaweza zikawa ni mbaya ama zisizokuwa nzuri, ili uweze kupata nafasi ya kurekebisha na kutengeneza ama kujenga yale yote ambayo kimsingi yanaweza yakawa ni ya muhimu kuweza kuleta matokeo mazuri kwenye mfumo wa maisha yako. Kama unajua kuna tabia ambazo sio nzuri, tabia hizo zinaweza zikawa za uasherati, zinaweza zikawa ni tabia pengine za mkono mrefu na tabia nyingi ambazo ni mbaya mbaya. Hakikisha unaachana nazo ili uweze kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kupokea baraka ama kuweza kufanikiwa katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu pengine sababu ya wewe kushindwa ama kufeli ama kukwama ni sababu ya tabia zako. Kwa hiyo tabia zako zinaweza zikawa ni kikwazo kwenye mfumo wa maisha yako, usiweze kusogea kule ambapo unapahitaji. Kwa hiyo jirekebishe kitabia na uweze kuwa na tabia ambayo kimsingi itakuwa ni yenye kumpendeza Mungu. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwepo kwa mabadiliko ambayo yanaweza pengine yakawa na kuleta vitisho ama tunasema ukaanza kuona dalili ambazo kimsingi zikawa zinakuogopesha wewe mwenyewe. Kwa hiyo pindi ambapo kuna mabadiliko yanahitaji kuweza kujitokeza katika mfumo wa maisha yako, usiogope. Usiogope kwa sababu ni kitu ambacho moja kwa moja kinaweza kikakupa fundisho fulani, lakini pia kitakujenga na kukuimarisha kwenye jambo fulani.
Mabadiliko ambayo yanatokea kwenye maisha yetu ni ya muhimu sana, kwa sababu huwa yanatufundisha, lakini pia huwa yanatupa mbinu mpya katika hali ya kuendeleza kitu ambacho pengine tumetoka kukifanya ama inatakiwa tuweze kukiendeleza. Kwa hiyo ukiona kuna mabadiliko yatajitokeza, usiogope na wala usikate tamaa, bali inatakiwa uweze kuangalia kama ni kitu ambacho kinaweza kikahusisha kuumia kihisia, basi angalia ni wapi ambapo kimsingi unaweza ukapata faraja ama ni wapi ambapo kimsingi unaweza ukaipata furaha yako. Na hii zaidi ni kumshirikisha Mungu, kusoma neno la Mungu, lakini pia kuwashirikisha wale watu ambao kimsingi wanakuwa ni watu wako wa karibu, ama tunasema mnaheshimiana. Hao unaweza ukawashirikisha jambo lako kwa ajili ya kuweza kusaidiana zaidi, ama tunasema kwa ajili ya kupeana moyo na motisha ili uendelee kufanya vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa vya muhimu kwenye mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwepo kwa sababu ambayo inakufanya wewe uhisi kama vile hujajiandaa. Kuna kitu ambacho pengine unahitaji kwenda kukifanya, ama kuna jambo ambalo kimsingi umeshirikishwa, ama kuna mazingira namna fulani ambayo yapo inatakiwa uweze kushiriki, lakini kuna sababu ambayo ipo inayokufanya wewe ujisikie ya kwamba hujajiandaa vyema kwenda kushiriki kwenye hilo jambo ama kuhusika kwenye hilo jambo. Kwa hiyo ni vyema uweze kuangalia ni kitu gani ambacho kipo, ni kitu gani ambacho kimsingi kinaendelea kwenye maisha yako. Je, hicho kitu kina umuhimu gani ama kina nafasi gani kwenye maisha yako? Kwa sababu unaweza ukawa unakataa kitu ambacho kimsingi kikawa na mabadiliko kwenye mfumo wa maisha yako, ama tunasema kikaambatana na njia ya wewe kuweza kutoboa ama kufanikiwa. Kwa hiyo angalia ni kitu gani ambacho kimsingi kinachokuwa kinakuhitaji wewe uweze kushiriki ili uondokane na hii hali ya kujisikia kwamba hujajiandaa. Kama ni jambo la msingi na unajua lina faida kwenye maisha yako, jitie moyo, jipe hamasa uende kushiriki. Lakini kama ni jambo ambalo halina umuhimu sana, basi ni vizuri ukaweza kuachana nalo, kwa sababu unaweza ukaenda kushiriki kwenye kitu ambacho mwisho wa siku kikapoteza muda wako, nguvu yako ama hamasa yako ambayo kimsingi ukaja kuitumia hapo baadaye ama kwenye maisha ya baadaye. Lakini pia ni vizuri kuweza kumshirikisha Mungu katika maisha yako ili hali ya sababu sababu ama vitu ambavyo vitakufanya usijisikie kwamba umejiandaa katika kufanya kitu fulani viweze kuondoka ama visiwepo kwenye mfumo wa hisia zako. Lakini pia ni wakati ambao inatakiwa uweze kuwa mpole, lakini pia hakikisha unajaribu kuweza kuelewa vitu ambavyo vinaambatana na mabadiliko ama vitu ambavyo vinakuwa vikiendelea. Kwa hiyo kuwa muelewa, lakini pia kuwa mpole, kuwa ni mtu fulani ambaye kimsingi utakuwa kama vile unasikilizia kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo limejitokeza ama kuna kitu ambacho kipo kinaendelea, basi wewe kuwa mpole, lakini pia kuwa ni mtu ambaye utakuwa ni muelewa dhidi ya kile kitu ambacho kinaendelea ama mabadiliko fulani ambayo yametokea. Na hii ni katika hali ya kukufanya wewe kuweza kuwa huru, lakini pia usijihusishe sana kwenye vitu ambavyo vinaweza vikakuletea wewe migogoro ama vinaweza vikakuletea wewe kukatisha tamaa ama kukumaliza hamasa yako ambayo kimsingi inatakiwa uweze kuifanyia kazi katika mazingira fulani. Kwa hiyo ni vizuri kumshirikisha Mungu pindi ambapo unaona kuna mazingira ambayo kimsingi yanaweza yakawa yanaambatana na mabadiliko ama vitu vya namna fulani vinavyokuwa vikiendelea. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ya muhimu kuweza kuzingatia kwenye maisha ili uweze kupiga hatua fulani ambayo inaweza ikawa na utofauti ama upekee kwenye mfumo wa maisha yako. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine yanaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku.
Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi, swali kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara umekuwa ukiota mazingira namna hiyo ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa. Yani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii ama inaweza ikawa sio sisi, ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa Ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa hiyo kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyu mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri, ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.